Karibu kwenye sehemu ya tatu na ya mwisho ya makala Ukoloni Mamboleo. Nami Cleva Mjomba, bakora ya jamii. Mtu mweupe aliwafunga babu zetu kwa minyororo na kazi ngumu. Alichukua rasilimali zetu kwenda nazo, akajenga kampuni na viwanda vyake Ulaya. Leo hii anarudi na misaada eti anataka kutuhurumia. Akifika tunamwimbia, tunamsifu. Mtoto anaambiwa asome aende kufanya kazi Ulaya. Akienda Ulaya, nani atajenga nchi yake? Mtu mweupe alituachia elimu vitabuni. Vitabu hivi vimebeba akili zao za ujanja na ulaghai. Mfano, watoto wetu katika shule za sekondari wanafundishwa eti mwanadamu alikuwa nyani, yaani alitoka kwa nyani. Kama sio ushetani ni nini? Kisha utamkuta mwalimu amesimama na chaki darasani, tena anafunza kwa bidii sana. Katika lilo hilo darasa, mwalimu wa somo la dini atakuja afunze kuwa mwanadamu aliumbwa na Mungu akiwa kamili, akaitwa Adamu, akawekwa katika bustani ya Edeni. Mie niulize swali, watoto wetu waamini somo lipi? Somo la historia la kusema kwamba mwanadamu alitoka kwa nyani, au somo la dini kwamba mwanadamu aliumbwa akiwa kamili? Tuna viongozi ambao wanadai kumjua Mungu, tena eti taifa letu limejengwa kwa misingi ya dini ya Kikristo. Sasa je, Biblia gani inasema eti mwanadamu alitoka kwa nyani? Huu nao ni ushetani, ukoloni mamboleo. Mwafrika naye baada ya kuanza kujitawala aligeuka kuwa Mwafrika mzungu, Mwafrika mkoloni. Mkenya alianza kuwanyanyasa Wakenya wenzake. Mashamba alichukua, uongozi aliunyakua akawapa marafiki na watu wa ukoo wake. Na ndiyo maana mpaka leo hii kunazo jamii ambazo zinalia kudhulumiwa na Mkenya mwenzake. Shuleni lugha inayoshabikiwa ni Kiingereza. Utamkuta Mkenya katamatisha masomo yake ila hajui kuzungumza Kiswahili. Eti wanaozungumza Kiswahili na lugha za kwanza ni washamba hivi fulani. Wamekwama na Kiingereza, lugha ya mkoloni aliyetesa babu yake. Kiswahili kimepewa kipindi kimoja kwa siku, vipindi vitano kwa wiki. Tofauti sana na Kiingereza ambacho kimepewa vipindi vingi kuliko masomo mengine yote. Nenda majumbani leo hii hujionee maajabu. Kiingereza kimetanda kote. Huyo ni Mwafrika mkoloni. Tena mtoto asiyefanya vizuri shuleni anaonekana mjinga ambaye hatafanikiwa katika maisha kwa sababu tu elimu ya mkoloni haielewi vizuri. Eti elimu ya mtu mweupe ndio ufunguo wa maisha. Tazama leo hii mashirika mengi yamekuja nchini. LGBTQ na Illuminati wamefunga njia za kazi hasa kwa vijana, ili vijana wetu waingie kwenye mashirika yao kupata kazi na mali. Kiwango cha watu hasa vijana wanaojiunga na mashirika haya kinazidi kuongezeka. Fauka ya hayo, katika nchi yetu ukijua sana Kiswahili fasaha, Wakenya wenzio watakuita mjinga, wengine watasema unaringa kwa lugha yao wenyewe, eti unajifanya. Ukijua Kiingereza eti wewe ni mwerevu, umechanuka, unastahili kuwa kiongozi. Na ndiyo maana tunachagua viongozi wengine ambao acha nisiyaseme, tuache hayo. Ukoloni mamboleo. Haya ni makala ya Ukoloni Mamboleo. Kupata kazi zangu zote nifuate kwenye YouTube na mitandao yote kijamii at Cleva Mjomba. Cleva Mjomba, bakora ya jamii.